Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ilahi khalaqta al-insana wa abada ghayrak ورزقته فشكر غيرك، فلما أمته لم يطلب المغفرة من غيرك. إلهي ما عرف قدرك من عصاك. إلهي عجبا إلى الأقدام كيف سعت لغير رضاك، وإلى النفوس كيف خضعت لسواك. إلهي عجبا لقلب أنت شققته ولسان أنت أنطقته، عجبا كيف أقر بالوحدانية لسواك. إلهي عجبا إلى الأقلام كيف كتبت ما يغضبك في علاك، وإلى الألسن كيف نطقت بما يسخطك في علاك. يا من نجيت موسى في التابوت وحفظت يونس في بطن الحوت، ندعوك لأنك أنت الحي الذي لا يموت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة خالصة لمن فطر السماوات والأرض حنيفا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، جعله الله صادقا أمينا شريفا عفيفا، وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، hatuna budi ya kumshukuru Allahu azza wa jalla na kumsifu na kumtukuza. Salatu na salam zimwendee Mustafa Muhammadi, yeye na alize na maswahaba zake na kila mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yuko tayari kushikamana na mafunzo yake yaliyokuwa mazuri mpaka siku ya malipo. Tukimwomba Allahu azza wa jal atufishe katika Uislamu na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia. Ndugu zanguni katika imani, mada yetu ya siku ya leo kwa uwezo wake Allahu azza wa jal, unwani yake inasema wa'idhun samit, mauidha ya ukimya, nikimaanisha umauti. Kwa uwezo wake Allahu azza wa jal, nikubalieni ndugu zanguni katika imani tuzungumzie umauti. Tudhkaru alaina alyawma kalimati almaut, tunazungumziwa leo mazungumzo ambayo yanahusikana na umauti. Lakini la ajabu, la kusikitisha, la tadma'u lana ain, macho yetu hayatoe machozi, wala yariqu lana qalb, wala nafsi zetu hazilainike. Shaghalatna dunya, dunia hii imetushughulisha.
Wasajanatna dhunub, na madhambi yametufunga. Hatta wallah nara al-amwati amama a'yunina, imefikia wallahi tunashuhudia na kuona watu waliokufa mbele ya macho yetu. Kaannana nara hayya amamana, kana kwamba tunaona wale ambao bado wako hai mbele ya macho yetu. Asbahat qulub la taraq la tariq, asbahat qulub la tariq, nafsi zetu zinakuwa hazilainike tena, japo ya kwamba zitasikia mafunzo ya Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nafsi hazilainike. Wa uyun la tadma, na macho yetu hayatoe tena machozi. Zinasomwa Qur'ani usiku na mchana, mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam zinasikilizwa usiku na mchana, lakini macho hayatoe machozi. Fa ila Allahi nashku qaswata alqulub, kwake Allahu azza wa jal tunamstakia, kwake Allahu azza wa jal tunamstakia ukakamavu wa nafsi zetu. Almaut alladhi akhraja almuluk min alqusur wa askanahum fi alqubur. Ndugu zanguni katika imani, umauti, kifo kiliondoa wafalme watukufu waheshimiwa ndani ya majumba zao za kifahari na kuelekeza ndani ya makaburi. Almaut, umauti alladhi lam yatruk saghir wala kabir. Umauti, ndugu zanguni katika imani, haukuacha wadogo wala wakubwa. Almaut alladhi lam yatruk la ghani wala faqir. Umauti haukuacha matajiri wala maskini. Almaut alladhi lam yada la dhakara wala untha. Umauti, ndugu zanguni katika imani, haukuacha wanaume wala wanawake. Man alladhi tafarrada bidawami walbaqa, nani peke yake ambaye atakayedumu na kubaki? Man alladhi kataba almaut ala jami'i al-anam, nani ambaye kaandika umauti kwa viumbe wote? Man alhayyu alladhi la yamut, nani ambaye atabaki hai wala hatofariki? Subhana, utakasifu ni wa kwake. Huwa Allah, ni Allahu azza wa jalla peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Ameandika kila kiumbe ambacho kinachopatikana hapa duniani lazima kitatoweka. Kullu bakin fasayubka, kullu bakin fasayubka, kila yule ambaye anaelia kwa kumpoteza baba wala mama wala ndugu wala rafiki, ipo siku naye ataliliwa. Wa kullu na'in fasayun'a, na kila yule ambaye anayetoa mkono wa pole wa kufiliwa jirani yake, ima ndugu yake, ima rafiki yake, ipo siku watu watapeana mkono wa pole kwa kuondoka kwake hapa duniani.
Ndugu zanguni katika imani, rawa Tirmidhi والنسائي والبيهقي والحاكم من حديث ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا من ذكر هادم اللذات الموت. Ndugu zanguni katika imani, amepokea Tirmidhi na Nasai na Baihaqi na Hakim kutoka kwa sahaba mtukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama Ibn Umar, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kithirisheni, kithirisheni, kithirisheni kukumbuka kikata ladha ambacho ni umauti. Ndugu zanguni katika imani, la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Hakuna mola ambaye ana haki ya kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kutoweka kwa nafsi kuna uchungu uliokuwa mkubwa. Ndugu zanguni, mnafahamu ni nani ambaye aliyazungumza haya maneno ya huzuni? Aliyazungumza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika sakaratul maut, hali nzito, mambo mazito. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizimia, anazindukana, anazimia, anazindukana, kisha anasema la ilaha illa Allah, hakuna mola ambaye ana haki ya kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kutoweka kwa nafsi kuna uchungu uliokuwa mkubwa. Ikiwa kwamba kipenzi cha Allah muombezi wetu hiyo siku ya Kiyama kapitia na hali nzito kama hii, ametaabika, tutakuwa na hali gani mimi na wewe ndugu zanguni katika imani? Lazima kila mmoja katika sisi ajiulize, mtakuwa na hali gani hiyo siku ambayo malakul mauti atakapokuja kuichukua nafsi yangu? Malakul maut atanikuta katika hali gani pindi ambapo atakapokuja kuichukua nafsi yangu? Qala rabbuna fi kitabihi alkarim, kasema Mola wetu ndani ya kitabu chake kitukufu, walau tara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhun. Huyu ni Allahu azza wa jal anasema ndani ya Qur'ani tukufu, laiti ya kwamba mngeliwaona wadhalim, laiti ya kwamba mngeliwaona watu wabaya wanapokuwa katika sakaratul maut, huku malaika wakinyoosha mikono yao wakiwaambia akhriju anfusakum, toweni nafsi zenu, siku ya leo mtapata adhabu iumizayo. Ndugu zanguni, yule mtu ambaye aliyemkosea Allahu azza wa jal, yule mtu ambaye alifikiria ya kwamba aliumbwa kwa ajili ya kubaki, anaanza taabika pindi ambapo malakul maut atakapokuja kuichukua nafsi yake. Ndio hapo namuona mtu anasukuma mkono huku, mkono huku, mguu huku, analia, anatoa sauti. Hapo malakul mauti anamtoa nafsi yake kwa uchungu uliokuwa mkubwa. Na akasema Allahu azza wa jal ndani ya Qur'ani tukufu, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pindi ambapo itakapomjia mmoja wao umauti, Qala rabbi irji'un, atasema Mola wangu nirejeshe duniani, la'alli a'mal salihan fima taraktu, huenda nitayafanya baadhi ya matendo mazuri ambayo niliyaacha, huenda nitayafanya matendo mazuri ambayo niliyoyapuuzia. Uridu an arji'a ila dunya uridu an arji'a ila dunya liuhafidha ala salawat, ninataka nirejee duniani ili nihifadhi swala tano. Nilipuuzia swala tano, hali ya kuwa jambo la kwanza ambalo mwanadamu ataulizwa mbele yake Allahu azza wa jal ni swala. Mwanadamu utatamani, mwanadamu utamuomba Allahu azza wa jal akurejeshe duniani ili uswali. Uridu an arji'a ila dunya liasili al-arham. Mwanadamu utasema ya kwamba ninataka nirejee duniani ili niunge undugu. Wa atruku almunkarat, ninataka nirejee duniani ili niunge udugu, ili niache machafu na mabaya. Lakini aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kasema ya kwamba na laiti ya kwamba wangelirejeshwa duniani wangeliendelea kuyafanya makatazo yetu. Binadamu tumokope Allahu azza wa jal, tumche Allahu azza wa jal. Na akasema Allahu azza wa jal ndani ya Qur'ani tukufu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa sawa na kile ambacho ilichokifanya. Wa hum la yudhlamun, wala hawatodhulumiwa. Ndugu zanguni, utatamani kurejeshwa duniani, lakini hiwezekane. Na hiyo siku ya Kiyama ni siku nzito, siku ambayo kila mwanadamu ni nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Huu ndio muda ambao lazima kila mmoja katika sisi akae chini, ajihisabu na ajiandae. Na hakika maandalizi yaliyokuwa mazuri ni mtu kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allahu azza wa jalla akasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ashab almukhaddirat, enyi vijana ambao mnatumia dawa za kulevya, enyi vijana ambao mnatumia pombe, enyi vijana ambao mnatumia bangi, okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man ta'khudhuna ar-riba wa ta'kuluna amwala an-nas bil batil wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, enyi ambao mnachukua mali ya riba, enyi ambao mnakula mali za watu dhulma, okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man ta'kuluna amwala al-yatama dhulma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, enyi ambao mnakula mali za mayatima, enyi ambao mnakula mali ya mayatima, okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya man tuharibuna sunna wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, enyi ambao mnapiga sunna, enyi ambao mnapiga mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam vita, okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi wazushi katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, mnazua katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Okopeni hiyo siku ambayo ndani yake mtarejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, kufa lazima sisi wote tutakufa, lakini tatizo ni kila mmoja katika sisi ajiulize, umauti utanikuta katika hali gani? Hapo ndiyo sehemu ya kujiuliza. Kufa hakuna ujanja. Matajiri watakufa, maskini watakufa, viongozi watakufa, watawala watakufa, mashekhe na maamuma watakufa, lakini ulizo letu, umauti utatukuta katika hali gani? Huenda sintoridhia kutoka katika hii dunia, lakini nitalazimishwa, nitamwacha mke wangu, nitaacha wanangu, nitaacha kila cha kwangu, nitaenda peke yangu. Kumbe likubwa ndugu zanguni, fatazawadu, jiandalieni, fa inna khaira zadi taqwa, hakika maandalizi yaliyokuwa mazuri ni mtu kumuokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan khalisatan liman fatara as-samawati wal ard, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ja'alahu Allahu sadiqan aminan sharifan afifa, وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu azza wa jalla na kumsifu na kumtukuza, sala na amani zimwendee Mustafa Muhammadi, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu zanguni katika imani, mmoja katika vijana kabla ya kufariki aliandika barua yenye kusisimua. Hebu nikubalieni tuyasikie, huenda ndani yake mna mazingatio yaliyokuwa makubwa. Alisema hivi: idha akhta'tu bihaqqika samihni, ikiwa kwamba nilikukosea katika haki zako, basi ninakuomba unisamehe. Wa idha ma wafaitu biwa'di laka i'dhirni, na ikiwa kwamba sikutekeleza ahadi ambayo niliyokuahidi, basi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ninakuomba unipe udhuru. Farubbama arhal faj'ata wala a'ud, kuna hatari ninaweza nikasafiri msafara wa ghafla wala nisirudi tena duniani. Warubbama yantahi umri wayufaji'ni almaut, na huenda umri wangu unaweza ukamalizika alafu mauti ukanijia ghafla. Fayamutu ma'i hilmi, Pindi ambapo mtakapofariki mtakufa pamoja na ndoto zangu, wadhahakati, mtakufa pamoja na vichekesho vyangu, wakalimati, mtakufa pamoja na maneno yangu. Fa usbihu mujarradi dhikri inda alba'dhi, mtabaki tu kama kumbukumbu kwa baadhi ya watu. Sayatafajaa man arafani, habari zangu za kufa, habari zangu za kifo zitawashitua baadhi ya watu pindi ambapo watakapozisikia. Wasayabki man ahabbani, na kila yule ambaye alionipenda atalia kilio kizito. Wayafrahu man karihani, na watafurahi kufa kwangu wale ambao waliokuwa wakinichukia. Lakin i'lamu anni ma karihtu, i'lamu anni ma karihtu, i'lamu anni ma karihtu ahadan qat. Lakini ndugu zangu, fahamuni ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mimi niliwahi kumchukia katika maisha yangu. Fala tansauni bida'wati sadiqa tanfa'ani, msinisahau kuniombea dua nzuri za ukweli, bila ya shaka zitanifaa ndani ya kaburi. Falmaut la yaarifu kabir, akasema kwamba umauti haubague, hauchague wakubwa wala wadogo, hauchague sehemu wala muda, ukija unakuja. Kwa hiyo nataka msamaha kwa kila yule ambaye nimemkosea kwa kujua na kuto kujua. Hao ndio vijana ambao waliomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio vijana ambao walifahamu ya kwamba hawakuumbwa kwa ajili ya kubaki. Hao ndio vijana ambao wanapofariki Uislamu unalia. Hao ndio vijana ambao jamii inayohitajia. Wako wapi vijana kama hawa? Ndugu zangu ni vijana, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukajidanganya kwamba mtamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kisha mtayafanya mazuri pindi ambapo mtakapozeeka. Ni wangapi vijana wanatoweka usiku na mchana, lakini wazee wanabaki. Vijana ndugu zanguni, tumokope Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu ya kwamba msafara ni mrefu, maandalizi ni madogo, na njia ni finyo, na mzigo ni mzito ambao ni madhambi yetu, na hesabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Tutahesabiliwa kwa makubwa na madogo. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutoa shahada kabla ya kufa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.